Yake.
Mhm.
So it's like watu wanaungana kama watu watatu wanne wanataka kuleta msanii, unaona?
Aha. Aha.
So it's like pale kama vile mimi najuana na msanii, mfano kama vile Alikiba, unaona?
Aha.
So I will talk to Alikiba, kuna watu wanakutaka kuja kama show ya siku fulani, uko na time, we talk about money, pesa ngapi ambaye anataka, tuna negotiate.
Mm.
So that's also my work.
Kabisa.
Ambapo pia hiyo napata percent yangu pale pale, unaona?
Aha.
So kama msanii ambaye tunaaminiana kama vile akija hapa lazima atasema ongea na Ashley.
Aha. Okay.
Unaona?
Sawa kabisa.
Sasa ndio maana sasa pia I have so much contact na wasanii wengi. Sasa ni Alikiba na Bob Junior. Pia kuna wasanii wengi wengi wengi.
Aha. Kabisa.
Kenya, Tanzania, yeah.
Mpendwa msikilizaji, nasikia kama anavyosema ni kweli Ashley Toto ni promoter, kwa hiyo hayo yote mapicha wanashikwa, sio kwamba ni lengo la kuvunja mandoa ya watu, lakini yeye ni promoter, kwa hiyo ni lazima mambo kama haya yatokee, na ni kweli kabisa kama alivyosema, sababu najua watu wengi walikuwa wanasema sasa hayo yamekuwaje, kwa sababu wamesema kwamba hata picha ulikuwa umeshikwa ni kama vile za kimahaba kidogo. Sasa sijui kwa nini wamesema hayo.
Nani angependa kupiga picha na Alikiba akiwa huku left na mwingine akiwa right? Hakuna mtu hata mmoja angetaka picha kama hiyo.
Kikweli.
Lakini picha ya mahaba ni kama vile Alikiba amenipakata. Unaona?
Ah.
Tulikana kwenye swimming pool. Tulionekana sisi tukifanya nini? Hapo tunasema hawa watu wawili lazima kuwe kuna kitu. But picha mimi na wasanii ni picha ziko normal.
Mhm. Kabisa.
Unaona? Sasa kusema ati Bob Junior nimevunja ndoa yake, huwezi kuwa na mwanamume ama ni bwanako.
Mhm.
Alafu usikie ako na demu fulani na ukampatie talaka. Lazima kuwe nyuma ya pazia wako na shida yeye na bwanake.
Mm.
Unaona? Lazima pengine walikuwa na shida zao tokea kitambo. Sasa hii ya Ashley ilikuja kama kisingizio vile.
Mhm.
Kwa hivyo haiwezi kuwa ati mimi nichukue ndoa ya Bob Junior na no, hiyo I'm out of that.
Kabisa.
Yeah.
Naamini wasikilizaji mnampata vizuri, anajitokea kabisa kwenye maneno kwamba yeye hahusiki na mambo kama hayo. Na ni kweli nilikuwa tumesha soma ni kweli kwenye page ya Swahili Words walikuwa wamesema kwamba ni kweli wewe umekanusha, sio kweli. Na kimsingi ni kwamba mpendwa msikilizaji, mpate kumsikia vizuri, yeye ni promoter, kwa hiyo mapicha yasiwatume ninyi, na ni kweli mseme kwamba yeye ameshapenda au ameshaharibu ndoa ya mtu. Sasa tukiangalia kidogo, najua kuna gazeti lingine nimetoka huko Tanzania ambalo linaandika kwamba mavazi ya mavazi yanakataliwa. Alafu na wewe ulikuwa kama vile unaandika andika mambo, unakasirika, sijui utatuambiaje, kwani kuna mavazi gani ambayo wewe unayavaa ambayo hayakubaliki kwenye jamii?
Wajua hilo gazeti lilitoka na mimi nikafanya tu kuambiwa kuna Ashley, kuna umeandikwa kwenye gazeti mavazi yako ni mabaya.
Ah.
Sasa nikashindwa kwani nilikuwa nimevaa nini? Okay, mimi nikapitia gazeti nikaangalia, nikashindwa sasa hizi picha wameziweka ni za mwaka jana. Unaona? Na hizo nguo nilikuwa nimevaa ni hiyo movie ya moyo wangu nilikuwa nimepiga.
Mhm.
I was in a shooting of that movie.
Mm.
Sasa nimevaa zile nguo kulingana na ile pale sehemu ambayo nafaa kufanya ile filamu.
Ile script.
Unaona?
Mhm.
Kama sio mavazi ya public, kama nilikuwa naenda out ama nilikuwa naenda sokoni ama sikuwa naenda wapi.
Kabisa.
Sasa nilishinda maana ndio kitu ambacho kiliniuma. Wale kina wasanii ambao wako Tanzania ambao wanatembea uchi wanaweka matiti nje, mbona wale hawakuandikwa? Kwa nini mimi?
Sasa, kwa sababu najua ni kweli imekuuma sana na inaumiza sana. Lakini sasa kama vile msanii, na ni kweli mimi najua, sijui kama unayategemea aje, sababu najua utaandikwa sana tu. Hicho kitu unakisubiria kabisa kusema
Ni kweli kuandikwa, mtu ataandikwa sana, lakini andika kitu ambacho kinalingana kweli, kionekane ni kweli, kina make sense. Unaona?
Mhm. Sio
Sasa uandike kitu ambacho hata mtu akiangalia anaona what is this?
kabisa.
Yeah.
Sababu na ni kweli umehuzunika mpaka hapo ukaandika kwamba umekuwa kimya kwa muda mrefu, alafu sasa wanaona wanakutafuta.
Yeah.
Yalikuuma sana. Pole sana kwa hayo, lakini hii ndio kazi, najua hiyo.
Najua ndio kazi hiyo, lazima uandikwe tu.
Kabisa. Sasa sijui najua tuna majarada ni mengi ambayo yanaongelea kuhusu Toto, Ashley Toto everywhere. Hapo ukiangalia hapo hapo kwenu Denmark kuna jarada hilo ambalo sijui ni wa Swahili Movie Europe, something like that. Alafu wanaandika kuhusu kulinganisha wewe na nani Devota. Alafu usikie maneno, unajua maneno waliandika. Kuna minongono kutoka kwa watu wao wa karibu kabisa kuwa wanapaniana kufunikana katika filamu zinazokuja. Sasa ninyi mna bifu?
Mimi na Devota hatuna bifu yoyote. Na kwanza tunapanga kutoa movie pamoja. Ambao sasa ni movie ya kufunikana kama vile watu ambao wanavyofikiria. Ni movie tu, movie normal. Mimi na yeye tunapanga kutoa katika kampuni ya VAD. Mungu akipenda. Yeah.
Kabisa.
Lakini bifu mimi na Devota hatuna bifu yoyote.
Hapana. Sasa mmejuanaje na Devota? Sababu kwa interview ya Devota najua amesema siku moja, amesema kwamba yeye wewe ndio umetuma yeye ajue watu wa VAD. Sijui unaweza kaelezea mmekutanaje na mmejuanaje?
Devota nilimsikia katika kundi la VAD alivyoenda kucheza filamu kule na Mr. Nice.
Okay.
Ndio nikachukua contact zake, tukawa sasa tunaanza kuwasiliana. Yeah.
Sasa sababu najua na yeye pia anaishi hapo Germany au si?
Lakini beef mimi na yeye hatuna. We are just good friends. Much love to you, Devota. I love you so much.
Najua nakupata vizuri. Kwa hiyo watu wasiwagombanishe. Unajua mimi naelewa kabisa, lakini watu wasiwagombanishe. Tumesoma nani tukasema kwamba hii kulinganisha, mimi sijui kwanza ongelea kwanza wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje kama wanawalinganisha kihivyo, wanasema kati ya Devota na Ashley Toto nani mkali? Wewe unajisikiaje?
Siwezi kusema tunajisikia vipi, lakini kusema tu ule kweli, yani hakuna kitu ambacho nimefanya mimi na Devota, unaona? Ambao utasema ati kuwa afadhali huyu ama afadhali huyu. Na kama kusema tu ule kweli, hii pia ni waliandika hiyo mambo mapema sana.
Kabisa.
Ambao hakuna kitu ambacho chochote ambacho nimefanya na Devota ama tumemeet na yeye ama tulikutana mahali. Hakuna kitu ambacho unasema afadhali Ashley ama afadhali Devota. Kwa hivyo wasubiri mwaka huu, Mungu akipenda wataandika vizuri.
Ndio waandike. Wao unawapatia ruhusa waandike tu.
Hata isipotoa ruhusa wataandika tu hivyo hivyo. Kama hiyo siku hatukupata ruhusa na waliandika.
Kwa hiyo sisi tunaruhusiwa kukuandika kabisa tupendavyo.
Hivi wataandika tu.
Tumeshukuru.
Andikeni kwa haki, si kwa kudanganya.
Asante sana, asante sana. Hakuna shida. Sasa najua na ni kweli moyo wangu imetoka hiyo picha, ni short film, lakini sasa najua kweli mpaka hivi labda umeshawahi kucheza filmu nyingi.
Yeah.
Tunasubiri filmu gani itoke kwenye wewe umecheza?
Film bado ziko jikoni kwa sasa, siwezi kusema chochote.
Ninyi mnapewa ni kode au msiseme msiongee.
Mambo yako jikoni, kwa hivyo kitu kama naweza kusema huu ni kama it's like my year. Tokea niingie katika mambo ya tasnia ya filamu sijafikisha hata mwaka bado. But naona huu mwaka it's like ni mwaka wa Ashley Toto.
Sio kama unaona, na ni kweli imeshakuwa hivyo hivyo kwa sababu magazeti inaanza kuimba kule kama sasa ni kweli. Sasa hata wanasema kwamba hata kwenye jiko wakiwa wanapiga ile harufu ya chakula inasikika. Sasa wewe hata kinusu ya kidogo kusema kwamba filamu hiyo inaweza ikaitwa hata hivyo, hapendi kusema. Hiyo ni.
Kwa sasa bado sijapewa ruhusa ya kusema.
Hawajapewa ruhusa ya kusema. Sasa au labda tuulize hiyo filamu ni unacheza nayo na kundi ya VAD au unacheza na kundi lingine?
Yeah.
Hilo pia si wanakuruhusu. Najua hilo wanakuruhusu. Siamini kama watakosa kuruhusu hilo.
Movie bado nitacheza kwa VAD na movie bado nitacheza pia kwa kundi lingine.
Haya, kwa sababu ndio hapo
Kwa hivyo siwezi kusema ni wapi.
mimi najua watu hata kama mimi sijui, lakini watu wa fans wameshajua wengi, sababu mambo yote yanaandikwa kwenye Facebook kuhusu kwamba wewe uko tayari kama kucheza na kujiunga na kundi la Twaleb. Hiyo ni kweli au ni Swahili Movie Com tena ndo wanaandika hivyo?
Hiyo pia si vibaya nikifanya movie na Twalib Entertainment, kwa sababu pia si kampuni mbaya. Unajua unaangalia wapi ambaye itakupandisha ama itakufaidisha, unaona?
Kwa hivyo mimi kucheza film na Entertainment na VAD sina shida, ama kucheza film na Twalib Entertainment wote wako sawa tu. Sina shida na watu wote.
Kabisa.
Yeah.
Msanii ni wapote, tuseme msanii anaenda popote pale, sio wa mtu.
Lakini karibuni nitakuwa na mikataba, kwa hivyo ndio tunaelekea huko sasa.
Labda hivyo hivyo ndo wanataka kujua mikataba wapi? Mikataba wapi? Na ndio swali lingine ambalo watu walijiuliza. Sasa huyu msanii wetu yeye ameshakuwa anaanza kupata kipato, kwa sababu tukiangalia kwa jinsi anavyocheza ni lazima anapaswa kupata mkataba haraka sana. Sasa wakajiuliza, umeshaanza wa kupata mkataba au umeshapata kipato chochote kwa fumu?
Hey, kupata mikataba ama mapato, sio kama ni mapato kubwa ambayo napata, kwa vile bado mimi bado ni msanii chipukizi, bado niko chini vile mimi najiona mimi mwenyewe,
Unajiona wewe mwenyewe sawa.
lakini napata mapato ya vile najiona bado.